Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu Kristo wa Nazareti asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako asubuhi ya tarehe 9 leo mwezi wa 8 mwaka 2023. Mungu wa mbinguni ametuamsha salama. Ninayetaka kukuletea ujumbe wa asubuhi ya leo ni mimi ndugu yako na rafiki yako Daniel Anthony Kitua, nikikuletea mubashara kutoka Dodoma. Wewe ni wa thamani kwangu na nimeapa kukutumikia. Asante kwa kukubali kutumikiwa na mimi. Basi kabla ya kukuletea ujumbe wa neno la Mungu leo, naomba tuanze kwa maombi. Baba, kwa jina la Yesu, ninalibariki na kulitukuza jina lako. Wewe ni mwenye haki, mtakatifu mno. Naomba wema wako na rehema zako ziwe pamoja nasi. Ninakuhitaji sasa tunapotaka kufanya maombi haya kwa ajili ya ibada ya asubuhi kupitia neno na maombi. Mungu uwe pamoja nasi. Weka wepesi wa kuelewana na neno lako kwa yule anayenisikiliza pia, ili neno lako likaanze kutenda kwangu katika jina la Yesu. Amen. Neno la Mungu linapatikana katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 na mstari wa 20. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 na mstari wa 20. Imeandikwa, wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni ninyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Mungu wenu ndipo mtakavyothibitika, waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Hichi kisa kinahusiana na wana wa Israeli katika ule upande wa Yerusalemu. Walikuwa wamenyanyuka kwenda kufanya vita. Unajua Israeli iligawanyika katika maeneo mawili. Mtoto wa Solomoni ndiye aliyesababisha Israeli ikagawanyika. Kukawa kuna makabila 9.5 upande wa kaskazini na makabila 2.5 upande wa kusini. Kulikuwa kuna Yuda na Wadani na sehemu ya watu wa Manase upande ule wa kusini, na huku kulikuwa kuna makabila yale ya watu wasiopungua makabila 9.5. Na Biblia inasema walipata uvamizi hawa, walipata uvamizi, kwa hiyo ilibidi waende wakapambane, na walikutana na mapambano mazito sana. Wana wa Israeli kila walipokuwa wakikosea sheria ya Mungu, Mungu aliruhusu wakatandikwa, na kwa sababu hiyo walivamiwa mara kwa mara kwa sababu ya ukengeufu wao. Lakini sasa wanapotaka kwenda vitani, Yehoshafati amefika mahali amekuwa na hofu, lakini Mungu akasema naye maneno. Walipokuwa wanatoka kwa ajili ya kwenda kupambana huko, Mungu alisema, walimuita nabii wakamuuliza neno la Mungu kutoka kwa nabii, na nabii akawaambia waende watashinda tu. Na Mungu akawa amewaambia sasa wao hawatapigana kwa kutumia mikuki na silaha nyingine, bali anahitaji tu wana wa Asafu wamwabudu Mungu na kusifu, wamwabudu Mungu katika roho na kweli, watubu dhambi zao ili Mungu awapiganie. Kwa hiyo walipokuwa wameamka sasa, wanakwenda ukanda wa vita, wamefika kwenye eneo la bonde la Tekoa. Biblia inasema mtumishi wa Mungu mfalme akasimama Yehoshafati akawaambia, nyinyi watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu, hii vita mnayoiona sio vita rahisi mkienda kwa akili zenu, lakini mnapoenda kwa kumtumainia Mungu, basi mtakuwa mnaifanya hii vita ikawe laini. Na ndio maana akasema sasa mwaminini Mungu, ndivyo mtakavyothibitika, ndivyo mtakavyokuwa halisi, ndivyo mtakavyokuwa nyinyi wana wa uteule. Lakini waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Mungu alikuwa anataka watu tufahamu ya kwamba ndani ya watumishi wa Mungu, Mungu ameweka neno lake. Neno la Mungu ni neno la mtumishi, neno lake ni neno la Mungu. Ikiwa huyo mtumishi yuko connected na Mungu. Tunaona yako maneno mengi ambayo walisema manabii na yakawa halisi, ambayo hawakuambiwa na Mungu, bali walitumia ile nafasi na kiti cha nafasi waliopewa, wakaamuru kuyatumia matukufu ya Mungu na yakawa sahihi. Biblia inasema jinsi ambavyo Elisha aliweza kuamuru chakula kishuke bei kwa masaa 24, kwa maana walifika mahali walikuwa wamezungukwa na Washami, ikafika mahali watu wanauza mpaka mavi ya punda na mavi ya njiwa. Lakini mtumishi wa Mungu neno lake akasema, kesho muda kama huu, ile senti moja au shekeli moja mliokuwa mnanunua kibaba cha mavi ya njiwa, sasa mtanunua chakula kwa bei hiyo hiyo. Watu wengi hawakuamini, watu wengi walimdharau. Hata yule askari aliyotumwa alimpuuza, akasema, oh, hata kama mbingu zingefunguka. Haiwezi kuwa hivyo. Lakini mtumishi wa Mungu akamwambia, sikiliza wewe, kuona utaona, lakini kula hautakula. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu, mtumishi wa Mungu ni Mungu. Haleluya. Ndio maana Mungu anakataza usiwanyoshe vidole wa masihi wa Bwana, kwa maana mtu yoyote aliyoitwa kuwa mtumishi kwa namna yoyote, hata kama ana dhambi, lakini ni heshima ya Mungu kwa mtu huyo. Unapomdharau mtumishi wa Mungu, humdharau mtumishi wa Mungu, unamdharau Mungu aliyemchagua. Ndio maana Mungu huwa anakuwa na hasira sana juu ya wale ambao wanajifanya wana akili na uwezo kulikoni watumishi wa Mungu. Anasema mtumishi wa Mungu, mwaminini Mungu ndivyo mtakavyothibitika. Yaani yale yote yaliyoyasema Mungu yatakuwa dhahiri kwenu, yatathibitika, yatakuwa wazi, yataonekana. Mwaminini Mungu, lakini waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu uthibitishwaji wa neno la Mungu umewekwa ndani ya vinywa vya watumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu wa kweli, mtumishi wa Mungu ambaye sio wa kubumba, amebeba nguvu ya kuyaamuru matendo ya makuu ya Mungu yashuke ili yaweze kufanya kitu. Unajua kanisa la leo limekuwa likidharau sana watumishi, limewaona kama watu waliokosa kazi, limewaona kama watu walio changanyikiwa, lakini hawajui ya kwamba amani ya dunia hii inawategemea sana watumishi wa Mungu. Maisha ya furaha ya dunia hii yanawategemea sana watumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu anapolia juu ya jambo lolote, Mungu naye anakuwa analia, kwa maana Mungu anapomtazama mtumishi wake anajiona ni taswira yake katikati ya watu. Kwa hiyo ni wakati wako wa kusikiliza. Mtumishi wa Mungu Yehoshafati anasema mwaminini Mungu. Lazima imani zetu kwanza zimpe utukufu Mungu, lakini huwezi ukamwamini Mungu ukaacha kumwamini na kumkubali nabii wake. Yesu akasema huwezi ukampenda Mungu usiyemuona ukamtukana ndugu yako unayemuona. Kwa hiyo Mungu ameweka uthibitishaji wake kupitia vinywa vya manabii wake, watumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu anayehubiri habari njema aliyoitwa sawasawa, anayo majibu mbalimbali ya maisha ya watu, lakini watu wengi tumekosa kupokea majibu yetu kwa sababu tumeshindwa kuwaamini, tumeshindwa kuwakubali, tumewadharau kwa mitazamo yao, tumemdharau kwa sababu hawana fedha. Sikiliza, Mungu ndiye anayetoa nguvu ya kupata utajiri. Wakati mwingine Mungu ndiye anayezuia wasipate pesa ili waweze kukutumikia. Kama watu wote tungekuwa na pesa, nani angeweza kukutumikia katika dhiki yako? Mfalme anasema, sio mniamini mimi Yehoshafati, mwaminini Mungu ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Watu wengi wanashindwa kufanikiwa na mafanikio yao wakiyapata yanalegalega, kwa sababu watu wengi wameacha kumwamini Mungu. Wanaamini na kutegemea kazi zao, wanaamini na kutegemea mipango yao. Wakati mwingine hawajui kwamba hata hizo kazi walizozipata, kuna wakati manabii wa Mungu hawa walilia na kuomboleza kwa ajili yao ili wapate kazi, lakini walipopata kazi wamedharau na kuwasahau. Na watu wengi dhambi hii inawatafuna, hasa wasomi inawatafuna. Walipokuwa wanasoma walikuwa wanaenda kuombewa kila wakati. Mungu amewapa baraka, wameinuliwa, wamesahau kabisa watumishi wa Mungu, wamewadharau watumishi wa Mungu, wamewaona hawana kazi. Lakini nataka nikwambie ni wakati wako. Kuna mateso unakutana nayo ni kwa sababu hujawakubali na kuwaamini watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu wamebeba majibu yetu, watumishi wa Mungu wamebeba haki zetu, watumishi wa Mungu wametubebea funguo. Ni wakati wa kugeuza mtazamo. Hawajachanganyikiwa hawa, ni watumishi wa Mungu walioitwa na Mungu. Hivyo walivyo, Mungu alitaka wawe hivyo. Ndio maana Elia hakuwahi kuvaa nguo, alikuwa anavaa manguo ya singa za ngamia. Ndio maana Yohana alikuwa anavaa manguo ya singa za ngamia. Ndio maana Samsoni aliambiwa asinyoe nywele. Watu wengi wanapokwenda katika usasa wakasahau agano lao na Mungu, wanapoteza miujiza yao. Kanisa liamke sasa, ni wakati wa kugeuka. Kuna mambo mengine hayaendi kwa sababu unamdharau mtumishi wa Mungu, unamdharau mtumishi wa Mungu. Sikiliza, hakuchagua kuwa hivyo. Kama vile ambavyo wewe ukuchagua kwamba utasoma ama hautasoma, Mungu amekufanya hivyo kwa neema tu. Ni wakati wako wa kutubu. Kanisa litubu, kwa maana limewadharau watumishi wa Mungu.
Wewe unayenisikiliza, tubu, kwa maana umewanenea mabaya watumishi wa Mungu. Ni wakati wako wa kugeuka. Mtumishi wa Mungu, Mfalme Yehoshafati anasema mwaminini Mungu mthibitike. Unashindwa kuthibitika kwa watu, unashindwa kuthibitika kwa mataifa, unashindwa kufanikiwa sana, kwa maana umewadharau watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu ni password. Ukiipokea hiyo unafunguliwa kila unachotaka katika jina la Yesu. Mungu akupe macho ya kuona na kukumbuka wapi uliwanena vibaya watumishi wa Mungu ili ukatubu, na utaanza kuona Mungu akifungua baraka zako. Kuna vitu havipatikani kwako kwa sababu uliwadharau watumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana na uwe na wakati mzuri. Amen. Haleluya. Basi Mungu wa mbinguni akubariki. Ninataka kuongea na wale ambao wanataka kumpa Yesu Kristo maisha yao. Nifuatishe maneno haya. Sema, Mungu Baba Mwenyezi, kwa jina la Yesu Kristo ninakubariki leo, ninakuinua leo. Naomba ufute jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Nipe furaha na shangwe, nipe nguvu ya kukugeukia wewe katika jina la Yesu Kristo. Nimeokoka leo. Amen. Nataka kuomba rehema kwa ajili yako na kukuombea neema ya Mungu ikufungue katika dhiki ulionayo. Baba, katika jina la Yesu, kwa ajili ya msikilizaji wangu, amefikia hali aliyonayo kwa sababu aliwatukana na kuwadharau watumishi wa Mungu. Hivyo kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaomba toba kwa ajili yao, kama vile kuhani aliomba toba kwa ajili yake na kwa ajili ya taifa. Mrehemu kila mmoja aliyefanya hayo. Na Mungu, kwa sababu utamrehemu kwa ajili yangu, naomba damu yako ya thamani ikayafute hayo yote, wala usiyakumbuke. Na kwa sababu hiyo, kila mlima ulionyanyuka, kila mateso, kila mateso, kila dhiki, kila kifungo kilichonyanyuka kwa ajili ya huyo mtumishi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, ninauamuru usawazike na mashimo yajazwe, na kuanzia sasa kila lililokuwa mateso likatoweke, na ninatangaza shwari kuu katika jina la Yesu, Mungu wa mbinguni. Amen. Hallelujah. Basi Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ninatamani uendelee kusikiliza vipindi vyetu, lakini kwa mawasiliano na sisi unaweza kuwasiliana na sisi kwa namba hizi. Alama ya kujumlisha 255 629 920 640, 255 629 920 500 640 au 255 718 600 557, 255 718 600 557. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tunaamini unatufuatilia. Endelea kushare, endelea kusubscribe, endelea kuwashirikisha wengine uzuri huu, kwa maana kazi yetu sisi ni kukuletea neno la kukuamsha nia yako na nafsi yako, na hatimaye Bwana akutane na shida yako ukiamini katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Nyimbo za furaha tutaziimba pale.